Yule aloandika ni Alphonse, sio Ali Shabani Kamwe. Ali Shabani Kamwe iko vizuri. Ali Shabani Kamwe anajua mwenye maamuzi ya mwisho ya kusema hili goli sio goli ni mwamuzi, ya kusema hii penalty sio penalty ni mwamuzi. Ali Shabani Kamwe anajua. Kwa hiyo waandishi, mnapokwenda kumzungumzia Ali Shabani Kamwe, mnapokwenda kumzungumzia Alphonse ni watu wawili.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Amewapa Simba alama tatu ni muhimu. Amezaliwa upya Elie Mpanzu Kibisawala. Simba ya safiri kuwafata TRA United pale Arusha mara baada ya kumalizana na Singida Black Stars. Mikoi Kisugu.
Yes, mambo vipi Singano?
Upo vizuri?
Salama, namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama, niko na afya njema, alafu leo nimeamka na morali sana. Kuna namna ambavyo tumechukua point tatu dhidi ya Singida Black Star AA Yanga B. Kwa hiyo kwangu nimepata furaha sana kuna namna ambavyo timu yangu inazidi kukusanya point. Yes.
Mmeshinda dakika za jioni kweli kweli. Yule ambaye walimkatia tamaa Elie Mpanzu Kibisawala ndiye ambaye amemiokoa huyu ambaye wanasema ana mapenzi na Young Africans.
Kwanza Singano, tumia lugha zilizokuwa sahihi. Simba hajashinda dakika za jioni, ameshinda ndani ya dakika 90. Bado haijawahi duniani kukutikana na dakika za jioni. Lakini pili, Kibisawala Elie Mpanzu amekwenda kutekeleza majukumu ya kazi yake. Moja ya kazi ya Elie Mpanzu kuhakikisha kwamba Simba wanapata pointi tatu. Kinachotakiwa zaidi kwake Elie Mpanzu, aidha afunge au atoe mchango kiasi kwamba Simba apate pointi tatu. Amekwenda kuifanya hiyo kazi. Yako maneno mengi ambayo mnayazungumza, yako maneno mengi ambayo nyinyi mnasema, lakini ukweli utabaki pale pale. Elie Mpanzu ni mchezaji wa Simba na ataendelea kuitumikia Simba, na mimi naamini kwamba ana mapenzi ya Simba. Kwa hiyo hiki kitu ambacho mnachokitengeneza kwa Elie ili kuweza kumtoa kwenye system yake ambayo aliyokuwa nayo, mtaferi katika hili. Jana ameonyesha ubora wake, na sisi tunaamini Elie Mpanzu moja katika wachezaji bora, na ndio maana akawepo katika kikosi cha nini cha Simba Sports. Waswahili wanasema ukimuona mwenzako ananyolewa basi wewe tia maji. Waambieni TRA, wembe ni ule ule, upande ni ule ule, wao waendelee kichwa chako kukiweka maji, utakwenda kukinyoa.
Mikoi, ndio ule ambao unasema kwamba Simba anapokutana na Singida Black Stars huwa kuna kiugumu kinaonekana, na licha ya kuwekewa ahadi, lakini mnyama Simba amepata alama tatu.
Sisi tunaamini sio Singida, tunaamini Simba. Kila timu tutakayokutana nayo inakuwa na upinzani mkubwa na Simba. Na sisi katika jambo ambalo wana Simba linalotufurahisha kwenda kwenye pichi ya mita 100 kwenda kukutana na timu ambayo itakuja kuonyesha upinzani mkubwa dhidi yetu. Moja, upinzani unapokwenda kuonyeshwa, maana yake tunapeleka salamu kwa mataifa mengine kuona namna ambavyo Tanzania tuna ligi bora yenye ushindani. Lakini hatuamini kile ambacho anachofanya Singida akifanya kwa timu moja. Tunaamini katika ushindani afanye kila timu. Lakini Singano, wewe unajua hawa Singida kinachojistabisha wakiwa wanacheza na Yanga, baadhi ya wachezaji waliokuwa bora katika timu zao wanafungiwa.
Wanafungiwa?
Yes.
Wakicheza na Young Africa?
Yes, na Young Africa. Wanafungiwa. Wakiwa wanacheza na Yanga, wachezaji tegemeo wa kikosi cha Singida hawachezi. Kwa hiyo ndio maana sisi inafika mahala tunasema tunaamini kwamba Singida wanatumwa na kaka zao, kwa maana Dar es Salaam Young Africans.
Unaamini hilo?
Yes.
Kwa mechi ambayo imechezwa.
Hakuna mwana Simba asiyelijua hilo. Na ndio maana Singano niseme moja katika kitu wachezaji wa Singida kingekuwa kinawezekana, kila baada ya wiki mbili wawe wanacheza na Simba. Kwa sababu wanaamini kila wanapocheza na Simba hata maisha yao ya kawaida huwa yanabadilika katika maandalizi kuelekea katika mechi ya Simba. Yuko mchezaji mmoja wa Singida ananiambia, ukitaka kula kuku nusu Singida basi jua mechi ya Simba iko karibu ukiona kula kuku nusu.
Alikwambia hivyo?
Yes.
Kwamba maandalizi yanakuwa tofauti kabisa.
Ni tofauti. Wanapata maandalizi makubwa. Na ndio maana sisi Simba wote tunachokiamini, jana tujacheza na Singida, tumecheza na Yanga B. Na ndio maana furaha yetu imekuwa kubwa zaidi, tunaamini tumekuja kulifunga toto la Yanga.
Mmefunga?
Toto la Yanga. Na ndio maana leo hii wanaolalamika nani?
Wanafungwa Singida wanalalamika.
Watu wa Twiga na Jangwani. Kama walishuka na waraka pale Ali Shaban Kamwe akasema,
Nimesema aliyeshuka na waraka sio Ali Shaban Kamwe, ni Alphonse. Ali Shaban Kamwe amewaambia dunia kwamba ania mwenye mamlaka ya kusema hili goli, mwenye mamlaka ya kusema hii penalty, mwenye mamlaka ya kusema hii kona, mwenye mamlaka ya kusema hii offside. Ali Shaban Kamwe ameshawaambia Watanzania ni mwamuzi.
Sasa ndio maana kumbe mlikuwa mnalalamika, umeona alichokiandika pale.
Yule aloandika ni Alphonse, sio Ali Shaban Kamwe. Ali Shaban Kamwe yuko vizuri. Ali Shaban Kamwe anajua mwenye maamuzi ya mwisho ya kusema hili goli sio goli ni mwamuzi, ya kusema hii penalty sio penalty ni mwamuzi. Ali Shaban Kamwe anajua. Kwa hiyo waandishi, mnapokwenda kumzungumzia Ali Shaban Kamwe, mnapokwenda kumzungumzia Alphonse ni watu wawili.
Tofauti.
Wale waliotwiti kwenye akaunti ya Instagram ya Ally Kamwe ni Alphonse, sio Ali Shaban Kamwe.
Anahoja kwenye kile ambacho amekiandika kwenye mechi ya jana ya Singida. Ameona kama mwamuzi ni kama kuna vitu havijakaa sawa.
Alphonse. Sasa hili ndio muulizeni mwenyewe Alphonse anahoja au anahoja. Lakini swali lenu juu ya lile goli penalty sio penalty, mimi nafikiri Ali Shaban Kamwe ameshajibu hilo.
Ameweka wazi.
Yes, ameshazungumza hilo.
Sawa, tuangalie namna ambavyo Clatous Chota Chama. Nakumbuka kuna interview moja nilifanya na wewe, ulipiga magoti ukamwomba Clatous Chota Chama msamaha. Na hapa ndio anadhihirisha.
Yes. Kwanza niseme Singano. Niliwahi kusema na nitaendelea kusema. Katika kiumbe ambacho Mungu amekipa macho miguu yake ni Clatous Chota Chama. Moja katika wachezaji bora waliotokea wachache kutoka nje ya nchi kuja kwenye ligi yetu ya NBC, basi lazima mtaje Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Na Chama uzuri wake na ubora wake si kuwapa burudani watu wa Simba, kuwapa burudani watu wa football. Jana wakati naangalia mpira nikawa kwa mbali ninamsikia rafiki yangu Nazareth Upete alikuwa anatangaza mpira kupitia chombo kimoja, anasema huyu ndio yule Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka.
Pasi moja maridadi sana.
Ni pasi ambayo duniani zimepigwa na midfield wachache.
Ile pasi ya Clatous.
Yes. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Ozil, ndio alikuwa anaweza kupiga pasi kama zile. Kwa hapa Tanzania mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kupiga pasi kama zile, basi kuna mwamba mmoja alikuwa anaitwa Salvatore Edward. Mwamba mmoja alikuwa midfield hatari. Kwa hiyo unapotaka kumzungumzia Chama, mimi naamini Singano tunaweza tukachukua siku 4 tunakwenda kuzungumzia ubora uhalisia wa Clatous Chota Chama mwamba Lusaka. Leo hii wako mashabiki walipitiliza maneno kumwambia Chama. Chama anafunga goli, kuna muda wanatamani wazungumze jambo zuri kwa Chama, wanaogopa. Wasiogope, wazungumze yale waliokuwa wanafanya ni mapungufu tu ya kibinadamu. Chama amewasamehe, waendelee kumsifia Clatous Chota Chama kwa ubora wake. Yuko jamaa mmoja alikuwa anamsema vibaya Chama, anaishia tu kwenye magrupu, sasa hivi haandiki.
Alikuwa anasemaje?
Waseme, wasione aibu. Wako watu wanavaa jezi feki za Simba, wanajifanya wao Simba, wanakuja kuwatukana wachezaji wa Simba, wanasema Chama mzee. Yawezekana akawa mzee, lakini ubora wake bado Simba unahitajika. Yuko mwamba mmoja ana kichwa kibaya kama cha kwangu, ana macho kama ndubwi ndubwi. Ye kazi yake akilala akiamka kuizungumza vibaya tu Simba. We Simba imekufanya nini?
Ni nani wewe ana kichwa kibaya kama chako Mikoi Kisugu?
Wewe si tunakujua kila ukilala ukiamka mkeo anakupangia mpaka maandazi ya kula. Acha, iache Simba.
Unamzungumzia nani Mikoi?
Kuna mwamba mmoja, nyinyi mtafuteni, angalieni, mimi kichwa changu nkinyoa kinafanana na kichwa chake.
Ni mshabiki wa Simba.
Simba haina mshabiki wa ovyo aina ile. Mshabiki wa Simba ni yule ambaye anasimama na Simba yake. Usiku na Simba yake, mchana na Simba yake. Haiwezekani wewe unajiita mshabiki wa Simba, haijawahi hata siku moja Simba imefanya vizuri kuchukua point 3 dhidi ya timu nyingine, ukasimama mbele ya maiki ukazungumza kwamba Simba leo hongera mmechukua point 3.
Jina lake inaanzia na
Wewe nimekwambia ukitaka kufananisha subiri mimi ninyoe, angalia kichwa changu.
Tofauti mimi na yeye kwenye kutembea tu, kwa sababu yeye akitembea kama anaanguka, mimi nikitembea nakwenda sawa sawa, kwa sababu nimekaa miezi 11 tumboni kwa mama.
Na ameukataa ule ushindi pia, akasema kwamba
Simba ipo na itaendelea kuwepo, na iko siku wallahi naba ndani ya mwezi huu wa Ramadhani watakuja kuomba msamaha na Simba kwa ubora wake. Simba inaendelea kuonyesha ubora wake kwenye ligi ya NBC pamoja na katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Sisi ni timu bora, ni timu ya 5 kwa ubora katika bara nini la Afrika. Kinachoshangaza hata jezi anazovaa ni feki. Simba wa kweli ni yule ambaye anakwenda kununua jezi OG ili kwenda kuisupport Simba, ili kwenda kumsupport mwekezaji wa Simba, kwa maana kwamba Jerut.
Yeye hajawahi kununua jezi OG.
Na Singano nimekumbuka nichukua nafasi niwapongeze sana wana Simba wa Iringa. Jana walianza msako wa kutafuta jezi feki duka hadi duka, na ile hamasa sio imekuwa kwa watu tu wa Iringa, ni hamasa ambayo mimi nitaendelea kuhamasisha ifanyike Tanzania nzima ili kuhakikisha kwamba haki ya muuzaji wa jezi ya Simba inapatikana na wana Simba wanavaa jezi original.
Sawa, Mikoi, tuangalie namna ambavyo ubingwa umekuwa mgumu sana. Simba mnamaliza mechi mbili ambazo zimebaki mkoani. Ukiangalia ushindani ambao mnaupata ni wazi kabisa natakiwa kufanya kazi ya jitihada Simba kuwa bingwa msimu.
Ushindani upo tena mkubwa kwenye ligi. Lakini Simba tunakwenda kuwa mabingwa wa ligi ya NBC.
Mikoi?
Simba tunakwenda kuwa mabingwa wa ligi ya NBC. Singano.
Acha masiara.
Teknolojia sipo. Na haya tunazungumza si hapo. Nendeni mhifadhi ili baadaye mje kuniumbua Kisugu ulisemaje katika hili. Haiwezekani una kikosi bora kama kile. Una Clatous Chota Chama, una Yusuf Ali Kagoma, una Shomari Kapombe, Dickson Kibabage, una Tule, una ndugu yangu Rushain, una ndugu yangu huku Winga Libase, huku una Aura, hapo na Senti Liemba. Unakosaje ubingwa?
Bana Mikoi Kisugu bana.
Unakosaje?
Simba bingwa?
Yes.
Ligi kuu soka Tanzania bara.
Yes. Najua japokuwa wewe nafsi yako Singano haitaki kwa lomba yako. Wewe si nakujua wewe si Yanga. Alafu uzuri zaidi hata watazamaji washakujua kwamba wewe Yanga.
Wamejua mimi Yanga.
Na angalia comment leo utakavyokuambia kwenye Sanga na Yanga yako atakavyokusema Singano. Umeumia?
Hapana.
Ngoja kwanza wewe. Ngoja kwanza sasa mimi ndio nakuhoji wewe. Ile goli la Clatous Chota Chama ulikuwa kwenye hali gani?
Ile anafunga ile Mpanzu.
Ile Mpanzu. Chama anapiga pasi ya ndani.
Fresh tu. Kwa Mikoi unazungumza kwamba mna kikosi bora. Nickson Kibabage wanasema kwamba ndiye beki bora wa kushoto kwa hivi sasa.
Yes.
Anaumia lakini anarudi.
Yes. Sio ubora kwenye ligi ya NBC tu. Ni ubora wa Afrika Mashariki na Kati kwa hivi sasa. Ukizungumza beki bora unamtaja Dickson Kibabage.
Kibabage
ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ana uwezo mkubwa na wala hakuja Simba kwa bahati mbaya. Amekuja kuwafanyia kazi wana Simba. Mimi naamini kwa nguvu na uwezo aliokuwa nao Kibabage mwaka huu ukichanganya na wachezaji waliopo ndani ya Simba Sports wanakwenda kuipa Simba ubingwa wa ligi ya NBC.
Hajaonyesha ubora akiwa upande wa pili kule. Nasema ubora ndo kwanza.
Akili kubwa zinakaa na akili kubwa, akili kubwa haziwezi kukaa na akili ndogo. Akili kubwa inakaa na akili kubwa, akili kubwa haiwezi kukaa na akili ndogo.
Wanasema baada ya kuingia Mwangosi ni kama Simba walikuwa pungufu uwanjani. Simba walicheza 10 uwanjani. Hii yote wanasema ni kama alikuwa mzigo kule mbele Mwangosi.
Goli la pili limepatikana kipindi gani?
Cha pili.
Mwangosi akiwa nje akiwa ndani?
Akiwa ndani.
Mwambie mpira ni taaluma, waachane nazo.
Hao ni wachambuzi.
Nasema hivi, Hakuna mchambuzi.
zaidi. Kitekniki.
Na nisikilize, hakuna mchambuzi. Kwenye football kuna technique kwa football. Sawa? Mwalimu Steven Barker amejua kwa nini anamuingiza nini? Mwangosi. Alivyoingiza Mwangosi mchango wake, Simba walipata goli kupata goli.
Walipata goli.
Kwa nini Elie Mpanzu amepata muda wa mikimbio? Unajua?
Hapo si tuchambue sasa kitechnique ni unachokitaka sasa hivi. Na wachambuzi wamezungumza kwamba kiufundi Simba ni kama walikuwa pungufu.
Wao kwa mitazamo yao. Anapojificha Steven Barker, Barker wa ya mwalimu wa Simba, alipokwenda kujificha kwenye mbinu zake, hawezi hao wachambuzi wenu uchwala wakajua.
Wachambuzi hawajui mbinu za Barker.
Yes.
Bana Mikoi bana.
Mwangosi anaingia. Mnasema kwamba Simba alikuwa pungufu. Kwa hiyo Simba mpata goli kwa pungufu.
Yaani hakuwa na mchango Mwangosi.
Waambie mpira ni science. Anapojificha mtu, mwalimu mwenye taaluma aliyesomea, aweza akapata yule mchambuzi, sijui mnamuita nani yule, sijui chuma cha nini?
Cha Ujerumani.
Wameenda mbali zaidi, wanasema Mwangosi ni mchezaji ambaye hastahili.
Mwangosi ni mchezaji wa Simba, Mwangosi tunaye na tunatamba naye. Na mimi naamini moja katika mastrika wazawa waliokuwa bora ni Mwangosi.
Wanasema ni
Muda utaongea na nyakati utafanyaje? Utazungumza. Na hii Singano nitakuja wewe kukuita, nitakuuliza uchambuzi wako wapo. Moja katika watu ambao watakwenda kupambana kwenye ufungaji bora kwenye ligi Mwangosi. Ligi ni marathon. Leo hii ngoja nikuulize. Anayeongoza kwenye magoli kwenye ligi ya NBC ana magoli mangapi?
Magoli takriban 8 na kutokea na Mungu kule.
Magoli mangapi?
8.
Ligi ya NBC itakwenda kusema haya maneno ambayo mimi nazungumza. Na ndio maana mwalimu Steven Barker anamwamini Mwangosi, ni mchezaji mzuri, ni mchezaji tuko naye. Sisi mashabiki wa Simba tutakwenda kumpa support ili nahakikisha kwamba anakwenda kufanya vizuri. Leo ukitaka kujua waandishi Singano, unaamini kwamba kipindi ambacho alichopitia Elie Mpanzu wakaenda kutengeneza maneno kule kana kwamba mpaka Mpanzu ana furaha na nani? Na Simba. Si ndio wao? Leo Mpanzu kafunga wanasemaje?
Wanasema kazaliwa upya.
Mimi naamini iko siku nao watasema Mwangosi kazaliwa mpya.
Steve Barker anafunga ile Mpanzu goli la pili akaika ile ishara. Umeiona ile akasema?
Anawaambia akili. Nimemuingiza Mwangosi kwa sababu ya akili na ndio maana Elie Mpanzu.
Acha basi.
Anawaambia wachambuzi wenu uchala kwa sababu mwalimu Barker teknolojia ilivyokuwa inafanya kazi akiwepo kwenye benchi pale, kila kinachotokea kwenye mitandao mwalimu anafanyaje? Anaambiwa. Na ndio maana akaambia mimi na akili. Nimemuingiza Mwangosi nilikuwa na akili nini cha kufanya?
Ili no, kawaambia wachezaji,
kawaambia wachambuzi wenu akili. Na ndio maana nimemuingiza Mwangosi kwa akili. Kawaambia wachambuzi. Niwashukuru sana waandishi wa habari.
Kabla hatujamalizia, Yanga yupo dimbani leo, ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Tanzania Prisons. Ligi imeonekana kuwa ngumu. Unamuona Yanga kwenye alama tatu leo?
Yako mambo ya kuzungumzia ya maana mengi tuzungumzie. Huko ubora wa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Eli Chalamila nani Herbert Chalamila, itakuwa nzuri zaidi tuzungumzie kwa kazi ambazo anazofanyaje anazozifanya. Hatuwezi kukaa chini watu wenye akili timamu kwenda kuzungumzia mechi ya Yanga na Prison.
Mikoi?
Dar es Salaam ngapi Young Africa ndio timu pekee inayoweza yeye ikaona namna ambavyo inapanga mechi wapi icheze. Na iko siku ligi ya NBC inaweza ikachukuliwa na Mungu ikaenda kupelekwa Msumbiji na Yanga.
Au Yanga?
Yes.
Kwa leo pointi tatu vipi? Unamuona Young Africans akichomoka nazo?
No.
Au unaona Tanzania Prisons wakionyesha ushindani?
Aonyeshe ushindani kwa nani?
Ama uone ushindani leo. Mechi imeisha.
Yaani ukitaka kujua watu wanakwenda kutengeneza mazingira ya ligi NBC ionekane ligi ya ajabu, kaangalia mechi ya leo Yanga na Prison.
Leo itakuwa mechi ya ajabu.
Kwanza cha ajabu yenyewe kilichotokea kuhusu uwanja tumekiona.
Cha ajabu.
Yanga wanaandika barua wanawaambia bwana bodi ya ligi, kama hii mechi mkucheza Dodoma tunawaondoa.
Yanga wameomba bodi ya ligi hivi?
Watu wameogopa.
Bana acha masiala bana Kisugu.
Wameogopa.
Yanga ndio
wallahi wameogopa. Na ndio maana hata ile barua iliandikwa kisiri imevuja. Na lio walioivujisha ni wale ambao hawataki kusurutishwa kwa namna ambavyo Yanga wanavyowasurutisha. Guys, niwashukuru sana waandishi wa habari.